Karibu kwenye Gospel Sound ya Mikono Salama Online TV, lakini kitu kizuri kabisa usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa Mikono Salama Online TV. Mimi naitwa Henrietta Katula, nikuombe sana ushirikiano wako mpaka pale tamati. Lakini kwa siku ya leo nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Shija Mayala. Ni mwimbaji ambaye anachipukia, basi kwa sasa yupo hapa Dodoma na anafanya vizuri sana. Nitakaporejea hapa nitapiga naye story mbili tatu. Endelea kusalia hapo hapo ulipo.
Hofu imekusurubu na Yesu ndiye suluhu.
Okay, mtazamaji, mbele yako tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Shija Mayala. Kama nilivyokuambia hapa, basi tutapiga naye story mbili tatu ili uweze kupata kufahamu mengi sana kuhusiana na huduma yake ya muziki wa Injili. Mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Habari yako?
Salama kabisa.
Unaendeleaje na huduma?
Naendelea vizuri. Ndio.
Ni una muda gani katika tasnia ya muziki wa Injili?
Mpaka sasa nina mwaka mmoja na nusu. Ndio.
Ya, una mwaka mmoja na nusu, ni ndo tuseme ni kama bado unaanza, ndo unachipukia. Hizo nazisikia ambazo tayari umekwisha kuzitoa.
Amina.
Sasa najua kama wewe ni kijana kuna shughuli nyingi sana za kufanya kwa sasa.
Amina.
Kwa nini umeamua kuacha kufanya shughuli zingine alafu ukaja kuimba nyimbo za Injili?
Kuimba nyimbo za Injili ni hobby. Cha kwanza niseme ni hobby, ni jambo ambalo limechipuka ndani ya moyo wangu, kwa ni jambo ambalo limekeleketa, nikaona ni mpango wa Mungu nifanye hii kazi, na kwa sababu ni mpango wa Mungu sikuwa na namna zaidi ya kutimiza lile kusudi ambalo ameweka ndani yangu. Kwa hiyo kuna jambo nilihisi Mungu amekusudia nilifanya, na hakuna mwanadamu aliyefanikiwa nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo nikaona hili ni jambo jema, nifanye kazi ambayo Mungu anataka nifanye. Amen.
Una mwaka mmoja na nusu kwenye tasnia ya uimbaji wa muziki wa Injili. Mpaka sasa una album ngapi ambazo tayari umekwisha kuzitoa?
Mpaka sasa ninazo albamu mbili ambazo zimekamilika zikiwa katika mfumo wa audio, bado video sijatoa. Ndio.
Ya albamu zako hizo zote mbili zinaitwaje?
Hizo albamu mbili, albamu ya kwanza imebebwa na wimbo unaitwa Haufananishwi, na albamu ya pili imebebwa na wimbo unaitwa Hofu Imekusulubu. Ndio.
Hiyo albamu ya pili Hofu Imekusulubu. Yaani ukiangalia imebeba uzito, yani imebeba jambo zito, hofu imekusulubu.
Ndio.
Ni nani ambaye amesulubiwa na hii hofu ambayo umeizungumzia kwenye wimbo wako?
Na mambo niliyozungumza hapa kwa nini nimeimba Hofu Imekusulubu ni kwamba kuna watu wengi hofu imewasulubu juu ya kufanya mambo. Yaani watu wanasita kufanya mambo, wanasita kuamua, wanasita kutenda kwa sababu ya hofu zao, wakitazama kwamba nikifanya nitapoteza kazi. Mwingine amesema nikifanya nitamuuzi mchungaji. Kumbe shida ni hofu yako tu. Inawezekana ungeanza kile na hata na mchungaji angekushangilia. Kwa kuna watu wengi wamepoteza kusudi la Mungu kwa sababu ya hofu zao. Wamepoteza mpango wa Mungu kwa sababu ya hofu zao. Wapo watu wanashindwa kuijenga nchi kwa sababu ya hofu zao. Wameshindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu zao. Anafikiri akiimba na anayo karama ya kuimba Mungu ameweka, lakini anashindwa kuamua kwa sababu ya hofu yake. Kwa hiyo wapo wengi, wapo wengine wanashindwa kuamua katika ndoa, ni hofu zao. Roho Mtakatifu amemweleza fanya jambo, lakini yeye anakuwa anasita. Kwa hiyo kule kusita ni hofu. Kwa hiyo nimewaambia hofu imewasurubu na suluhu yake ni moja tu, ni Yesu Kristo. Naam.
Una matarajio gani sasa kwenye muziki wako wa Injili?
Matarajio ni makubwa sana. Matarajio ni makubwa kwa misingi ya kwamba jambo alilokusudi Mungu si jambo linaloweza kuzuilika, kwa sababu ni jambo lililopikwa ndani ya moyo. Kwa sababu limepikwa ndani ya moyo, kwa hiyo huwa linatokeza mambo makubwa. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana. Wale wanaonitazama na wanaopenda kusikiliza nyimbo zangu watarajie mambo makubwa sana, lakini yale ya kuwajenga kiroho, yale ya kuhamasisha wale ambao wamelala wasi watahamasika kupitia hizo nyimbo. Lakini kuna wale ambao wana hofu kama wimbo huu, kama wimbo uliobeba albamu ya Hofu Imekusulubu, basi nao hofu zitaondoka na watafanya maamuzi. Lakini na matarajio yangu makubwa ni kubadilisha vijana wa leo kutembea katika kusudi la Mungu, kubadilisha matakwa ya vijana kutumia fikra zao na kutumia fikra za Mungu alizoziweka ndani mwao. Naam.
Hivi kwa sasa tukifuatilia, wanaibuka waimbaji wengi sana wa muziki wa Injili, wanaimba vizuri, wanaimba vizuri sana.
Naam. Amina.
Tukizungumzia hivyo ni kweli wanaimba vizuri, lakini pia tunaona wengi ni kama wanaiga fulani hivi, wengi wanakuwa wanaiga kwamba wameona mtu fulani anafanya kitu hiki naye anaiga, anaamua kufanya vile, lakini bado anabaki kutembea katika miondoko ile ile ambayo amefanya mtu mwingine.
Amina. Amina. Amina, amina.
Sasa wewe kama Shija Mayala unaimba nyimbo za aina gani?
Mimi ninaimba asilimia kubwa zuku, lakini nimechanganya. Mfano kuna wimbo mmoja nimeimba wa Macho Yako Yanakudanganya. Ni wimbo ambao nimetumia style ya mzunguko, nyimbo kama zile za pwani. Lakini lengo ni kufikisha neno la Mungu kwa watu, kwa sababu ndio mpango wa Mungu kwamba kila mmoja injili imfikie. Na inapokuwa imemfikia ile injili, basi aweze kuletwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ndio mpango wa Mungu, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo lengo ni ile injili. Kwa hiyo napeleka kwa staili mbalimbali. Lege nimeimba, zunguko nimeimba, zuku nimeimba, R&B nimeimba.
Ndio.
Nina staili karibu zote, lakini zote nashukuru Mungu nimefiti. Zote nimekaa vizuri, namshukuru Mungu kwa jinsi hiyo. Na ninaamini kwa namna hiyo basi Mungu ameweka jambo ili watu wote wa staili zote niwafikie. Amina.
Kwa sasa huduma ya uimbaji we unaionaje? Maana imekuwa na changamoto nyingi sana za hapa na pale. Wengine wanaingiza mambo yao humo yasiyofaa, wengine yani imekuwa na mambo mengi tukizungumzia huduma kwa hivi sasa, huduma ya uimbaji. Sasa wewe huduma kwa sasa unaionaje?
Ni kweli huduma kwa sasa ina changamoto nyingi. Ina changamoto nyingi kwa tafasiri ya kwamba watu wameanza kuitazama katika mfumo wa biashara. Yaani wanafikiri injili nayo ni business. Ndio watu wameanza kutazama hivyo. Sasa mimi sina huo mtazamo wa biashara. Sijafikiria habari ya biashara. Nimepata ama sijapata ni matokeo, lakini lengo ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo changamoto hiyo ya watu kutazama biashara ndio asilimia kubwa inataka kuharibu kusudi la Mungu na kupoteza maana halisi ya neno injili kwa nyimbo. Kwa hiyo watu nilikuwa napenda sana kuambia juu ya hilo, badala ya kutazama business waitazame kama huduma. Unajua unapotazama kitu kama huduma, maana yake utafanya kwa wito, na ukifanya kwa wito, jambo lolote ukilifanya kwa wito utalifanya kutokea ndani ya moyo wako. Hamna wito unaoweza kutoka hapa tu mdomoni. Wito wote unatoka ndani ya moyo. Ukitaka kuona daktari aliye na wito utamuona kwa sababu ya jinsi anavyojali wateja, jinsi anavyohudumia watu. Vivyo hivyo na wito kwa Mungu ukishaingia, tutakuona kwa jinsi unavyotoa nyimbo zako, jinsi unavyo address watu kwenye nyimbo zako, na unawaelekeza nini, unahamasisha nini, unaonya nini, kwa sababu ndio matakwa ya nyimbo. Tunataka tuonye watu, tunataka tuhamasishe watu, tunataka tuite watu, tuwaite waje.
Ndio.
Kwa nani? Kwa Yesu. Kwa nini? Tunazo sababu zinazotokana na hizo nyimbo tunazowaambia kwa nini tunawaita kwa Yesu. Kuna faida zipo, kwa tumeziona, na hizo tulizoziona tunazisema. Maana tulizo nazo shuhuda ndizo na sisi tunazipeleka. Naam.
Ndiyo, sawa mtumishi. Tukiachana na huduma ya uimbaji, una huduma gani nyingine?
Kiachana na huduma ya uimbaji katika Kristo, pia mimi ni mwinjilisti, nahubiri Injili. Nahubiri Injili, naipeleka kwa Kristo. Na nina channel ya YouTube. Wanaopenda wanaweza kuwa wanaingia kule wanaangalia. Kwa maana ya mahubiri yapo kule. Yeah.
Sawa, katika albamu zako zote mbili basi ambazo tayari umekwisha kuzitoa, kuna wimbo wowote ambao kuna mwimbaji yote umemshirikisha?
Mpaka sasa wapo niliowashirikisha. Wapo, mmoja wapo ni Emmanuel Hans, rafiki yangu sana.
Ndio.
Kijana mmoja ambao nimetokea kupenda kufanya naye kazi kwa sababu anajituma, Lakini pia na maono yanayoendana na mimi. Kwa sababu shida sio kumtumia tu, shida huyu mtu anafaa na ana maono sawa na wewe. Kwa hiyo nimemshirikisha huyo na ndio tumefanya naye wimbo mmoja. Naam.
Mitandao ya kijamii wewe kama Shija Mayala huwa inakusaidiaje katika huduma yako?
Mitandao ya kijamii katika huduma yangu msaada wake mkubwa ni kuwafikia watu wengi kwa mara moja. Na ndo hasa kwenye ukiitumia kwa huduma, maana yake unataka kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja katika mazingira rahisi yasiyokuwa na gharama kubwa. Kwa sababu ungeweza kuwafikia watu 200 kwa kutumia gharama kubwa sana, inawezekana ungesafiri safiri sana kuwapata na kuwakusanya, lakini kwa kutumia mitandao ya jamii ninawafikia mara moja kwa urahisi zaidi, kwa haraka zaidi, na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo inanisaidia kwa jinsi hiyo. Naam.
Tukiachana na uimbaji na mambo mengine ya uinjilisti, unajishughulisha na nini nje ya hapo?
Ukiachana na huduma ya Mungu, pia mimi ni mfanyakazi wa serikali, ni afisa wa serikali. Na ndio maana sasa nikasema sitazami kama business, kwa sababu kwa maana ya Kaisari ni afisa wa serikali na naweza kufanya kazi zangu. Labda swali tu ambalo kidogo watu wamekuwa wakiniuliza, unawezaje kumudu haya mambo matatu kwa wakati mmoja? Hilo ndio swali ambalo nimekuwa nikikumbana nalo kwa watu wengi sana, akiwepo pale ofisini, na wanashangaa kwa sababu nikiwa ofisini nafanya kazi zangu vizuri na zinakwenda vizuri na kwa usahihi na wananisifia, lakini bado wanashangaa, wananikuta niko na hubiri, wananikuta niko naimba. Sasa nagawaje huu muda na labda cha kuambia nagaweje ni kwamba vijana wa leo mmekuwa wazembe. Kwa hiyo kikubwa hapa ni jitihada. Mimi unaweza ukashangaa nalala masaa 3 kwa siku. Kwa hiyo nagawa muda wangu wa kufanya kazi ya ofisi inakamilika, napata muda wa kufanya mazoezi ya kuimba, napata muda wa kuandaa neno nihubiri kwa wakati mmoja.
Okay, sawa. Hivyo kwa sasa upo na project gani?
Kwa sasa kwa maana ya huduma. Kwa sasa kwa maana ya huduma, niko na project, nisitaje sana kwa sababu natamani ni surprise, lakini niko na project ya shughuli nzima ya nataka kuwahamasisha vijana wabadilike. Wabadilike kwa tafasiri ya kwamba wasipende kuona vitu kabla ya mchakato. Kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakiona vitu kabla ya mchakato. Mtu anaiona pesa kabla ya mchakato wa kuipata pesa. Matokeo yake wanaangukia katika mambo mengi yasiyokuwa mema kwa jamii. Kuna vijana wengi mfano wa kike sasa ni kahaba wengi sana, wanaenea sana kwa kasi. Watu wanamwacha Mungu sana. Kuna ndoa nyingi zinavunjika sana. Nini shida? Yapo mambo ambayo nafikiri nitayajibu kwenye hiyo project.
Sawa, sasa mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa mina anakupata vipi? Lakini pia utamwambia basi katika mitandao ya kijamii unapatikanaje ili waweze kukupata, lakini pia basi utaweza kuacha namba zako za simu hapo ili wale ambao wanataka kukutafuta wakutafute. Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa namna ya kunipata, kwa wale ambao mtatamani kufanya kazi na mimi, kwanza ninawaalika. Niko tayari muda wote. Wewe nipigie simu ama nitafute pale ninapopatikana. Nitakupa ratiba ambayo itafaa na itakayokuwa pamoja na hiyo ya kwako, tutafanya kazi. Kwa maana ya namba za simu, unaweza kunipigia kupitia namba ya simu ya Voda 0753 16 96 54. Namba pekee ambayo kwa sasa naitumia ili watu wanipate kihuduma. Sijapata na namba nyingine. Kwa maana ya unaweza pia ukatumia hata email, sio mbaya. Kama wewe ni mpenzi wa kutumia email, unaweza ukaandika shijamayala@gmail.com. Ukitaka kuangalia kazi zangu unaweza ukiingia YouTube andika tu Shija Mayala, utakutana na Hiyo peji yangu ya Shija Mayala. Lakini usishangae sana pale utakuta ina neno la kiinjilisti pale chini, usishangae, lakini wewe andika Shija Mayala, utakutana na hiyo akaunti yangu. Kwa maana ya Facebook pia Shija Mayala, kwa maana ya Instagram utaandika Shija underscore Mayala utanipata. Si underscore inaeleweka, lakini nafikiri naongea na watu ambao wamesoma wanajitambua.
Ya, inaeleweka kabisa mtumishi wa Mungu, asante sana kwa muda wako, lakini pia asante sana kwa kufika hapa kwenye garden yetu hii nzuri kabisa ya Mikono Salama Online TV.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Ya, Mungu akubariki sana. Utakapokuhitaji tena kwa ajili ya kitu kingine basi tutakualika.
Amina, amina.
Asante sana. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi naitwa Enrita Katula, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu Mikono Salama Online TV ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Mpaka kipindi kijacho, bye bye.